Na ikumbukwe kwamba katika maeneo mbalimbali tumeshuhudia wale ambao ni waandamanaji wamezua vurugu, polisi wakatumia vitoza machozi na kuhakikisha hali inakuwa tulivu ili shughuli zile ambazo zinaweza zikafanyika zifanyike bila purukushani yoyote. Mwandishi wetu kutoka maeneo ya Naivasha, Willy Dennis Njiru, yuko tayari. Willy Dennis Njiru, hali iko vipi? Uchukuzi upo?
Asante sana mwenzangu Joash Onsare, bila shaka uchukuzi haupo kukujibu tu swali lako, na kama jinsi ambavyo tulikuwa na shughuli hii ya mbashara media asubuhi, shughuli zote za usafiri katika eneo hili zilisitishwa, na kama unavyoona sasa maafisa wa polisi wanaendelea kushika doria hapo, na ikiwa mpiga picha wangu ataelekeza upande mwingine kule, mawe bado kidogo yanazidi. Wanatueleza kwamba tusonge kidogo ili wakaweze kuendesha makabiliano yao na vikosi vya usalama. Mwenzangu Onsare, mambo kama haya unaelewa, wakati mwingine kunapo sheheni hali kama hii ni Mungu saidia, hapa sio mguu niponye, kwa sababu hali huwa tete kidogo, kwa sababu tangia media asubuhi imekuwa ni tetesi za mafuta, lakini tumeshuhudia barabara zikifungwa katika eneo hili. Bila shaka kumekuwa vile vile na mambo mengi tu ya hapa kule katikati ya wale ambao wanaandamana na vikosi vya usalama. Hapa ni kujichunga tu upande wote, huku upande kule, kuhakikisha kwamba taarifa hizi tunaendelea kuzisimulia kwa watazamaji wetu jinsi ambavyo zinaendelea. Risasi zinapigwa hapo, tuna vitoza machozi. Usijali mwenzangu, kikosi hiki sasa kinaongozwa na OCPD wa hapa na anasema hataweza kuzungumza kwa lolote, lakini wameweza kuendelea kukaa stadi na mambo kama haya tu ndio tunashuhudia wakati ambapo tunafanya taarifa zetu, mwenzangu Onsare, na tutazidi tu kuwa na uvumilivu tunavyofanya taarifa hizi kuhakikisha kile ambacho kinachipuka katika upande huu wa Naivasha tunaendelea kuwaletea watazamaji wetu. Endapo una swali labda mwenzangu Onsare unaweza niuliza tu. Labda kidogo nisimulie tu ambalo kidogo nimepata nafasi nzuri ya hali ilivyo kwa sasa. Upande wa juu wa barabara ya Naivasha Nakuru imefungwa na haipitiki. Upande wa chini ni barabara ya Mai Mahiu Naivasha Nakuru na vile vile pia haipitiki kwa sababu waandamanaji wamefunga katika sehemu mbalimbali kutoka eneo la Kinungi, Kayole, mambo kama hayo, na upande wa chini upande wa kuingia barabara ya Moi South Lake na vile vile eneo la Kihoto kule. Ni mambo tu ambayo yanaendelea kusheheni kutoka upande huu, na kurejesha usukani mwenzangu ili uweze kuendelea na taarifa hizi kutoka maeneo mengine hapa nchini.
Nam, shukran sana Willy Dennis Njiru ukitujia mubashara kutoka mji wa Naivasha, kaunti ya Nakuru. Mtazamaji, ulivyoona ndo hali halisi. Maafisa wa usalama wametumwa katika maeneo mbalimbali kuhakikisha wanadumisha usalama. Kikubwa hapa ni kuweza kuhakikisha yote yanakuwa shwari bin shwari. Na hivi sasa, mtazamaji, tunaungana na washikadau katika sekta hii ya matatu ili tusikilize hisia zao, na anaarifiwa tunazungumza.